To my channel. And also press this bell icon.
Ya, ni mpango ambao kwa mwalimu Mecky umefanikiwa, na ukiangalia jinsi ambavyo wanavyocheza wanakuwa hawachi nafasi kubwa sana katika mstari wa ulinzi na ushambuliaji. Wakiwa na mpira mguuni wanakuwa haraka sana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ndio maana unaweza kuona jinsi ambavyo mipira inavyovushwa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kumtafuta Elvis Rupia. Ukiangalia walivyoingia leo hii Ihefu wameingia na 442, 442 wakiwa na mpira, lakini pindi wanapokuwa mpira hawana wanabadilika, wanakuwa katika 4-5-1. Ndio hiyo ambayo nasema kwamba wanakuwa na viungo wengi katikati na wanabaki na mshambuliaji mmoja katika eneo la juu ambaye ni Elvis Rupia. Kwa hiyo wanakuwa katika muundo ule wa 4-5-1, katikati wanakuwa viungo wengi na wanamwacha mtu mmoja katika eneo la juu. Hata namba 10 ambaye anakuwa na msapoti Elvis Rupia katika eneo la juu, Marouf Tchakei, wakati wanakuwa na mpira wanapokuwa mpira hawana, manake naye anakuja chini kuwasaidia kina Kevin Nashon, akina Morris Chukwu, na ndio maana wanakuwa wengi, na ile imewanyima uhuru Yanga katika eneo katikati ya uwanja. Ukiangalia Yanga eneo ambalo ni hatari kwenye kuanzisha mashambulizi na kuwa eneo ambalo wanapata magoli mengi ni eneo katikati ya uwanja. Hata ukiangalia kwa msimu wote Yanga magoli mengi yanajengwa eneo katikati ya uwanja, na hasa akimtumia aidha Maxi ama Khalid Aucho katikati pale, Aziz Ki vile vile, maana yake wenyewe atumie yale mapana ya uwanja wale mawinga wa pembeni zaidi. Kwa hiyo
Na hapo ukitazama umezungumzia eneo la katikati ya uwanja. Leo Mudathir Yahya Abbas anacheza chini sana. Kuna muda unamuona kama ndio namba 6 kuliko hata anavyocheza Aucho, lakini wote ni kama vile hawaongezeki sana kwenda kuwasapoti wale washambuliaji wa kina Aziz Ki, na sio kawaida.
ya kabisa
Mara nyingi kama ulivyosema hapo ni kwamba viungo akiwemo Mudathir msimu huu ana magoli mengi sana, lakini kwa leo huoni akifika hata karibu na box la wapinzani.
ya na ndio kitu ambacho nafikiri kwa upande wa Mecky ameweza kuisoma Yanga, na nafikiri mechi ya mwisho aliocheza katika uwanja wa Azam Complex ambapo alifungwa magoli 5-0 ni kama kuna assignment ambayo alifanyia kazi Mecky Maxime, na ndio maana leo wako tofauti kabisa. Leo ukiangalia jinsi ambavyo ameanza kikosi chake, Maundi kaanza hapo, lakini muda mwingi kama akiwa na mpira wanaingia ndani kuja kuongeza Aziz Ki, akitani ya kwanza pili wamemnyang'anya mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Ihefu wamefanikiwa, ndio maana kipindi cha kwanza au kuona madhara yote katika lango la timu yao.
Sawa.
Pengine kwa kipindi cha pili kama kocha Miguel Angel Gamondi anaweza kaingia na mfumo tofauti kwa lengo la kwenda kutanua ama kwa stretch katika eneo katikati ya uwanja ili kuacha space ama nafasi katika maeneo hayo ili kuweza kupenyeza mpira. Nafikiri ni kitu ambacho kwa mwalimu anaweza kaingia na plani hiyo katika kipindi cha pili.
Unaweza kusema moja kati ya maelekezo leo ambayo inaweza kawa amefanya kazi labda pia kwa njia ambayo sio sahihi ni kumtarget Aziz Ki. Aziz Ki amechezewa rafu nyingi sana ama faulu nyingi sana kwenye mchezo huu, ila Kevin Nashon ambaye tayari kashaonyeshwa kadi ya manjano amekuwa nasema ile man marking akimfanyia Azizi na kumnyima uhuru kwenye mechi hii. Huoni ni hatari pia kwake yeye ambaye kashaonyeshwa kadi ya manjano kwa dakika hizo 45 kuharibu mpango mkakati wa kocha Mecky pale katikati kwenye eneo la midfield?
Ni hasara kwa Nashon kwa sababu ameshaonyeshwa kadi ya manjano, lakini ni faida kwa Ihefu kwa sababu Azizi kama vile akaingia ubaridi wakati mchezo ukiwa unaendelea. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasema mbona kama anachechemea, yani mbona kama zilikuwa nyingi. Kwa hiyo imekuwa ni nasema win-win situations kwamba umepata kadi ya manjano lakini umeweza kumuonyesha upande wa pili kwamba mpinzani wako ukija tofauti na ambavyo kwa nidhamu zaidi naweza nikakuonyesha kitu tofauti ambacho niko nacho, ikiwemo kukukaba lakini pia kukunyima uhuru wa mpira. Nilitarajia hilo kwamba Aziz Ki kwanza atakuwa anashuka zaidi chini. Sababu ya kwanza ilikuwa ni hiyo National kuwepo na mchezo wa leo ambayo ilichagiza kuto kuwapa nafasi kwa muda mwingi zaidi Mudathiri pamoja na Aucho wa kuchezea mpira, lakini pia kuifanya timu itembee kupitia wao. Hilo tukio pia limetengeneza mazingira ya eneo la katikati la uwanja lionekane kuwa na moto kwa upande wa Yanga na Ihefu wakawa wanaenjoy kwenye baadhi ya vitu.
Ndio.
Ukiangalia kwenye kuwin mipira mara nyingi eneo la katikati, I mean Ihefu wamefanikiwa kuliko Yanga kwa sababu ndio eneo ambalo wameonekana kuwa na wakati mzuri zaidi. Kwa hiyo kwa Nashon kupata kadi ya manjano ni hasara kwao kama ataingia kipindi cha pili na style ile, lakini kipindi cha kwanza imeshawasaidia kwa sababu mpunguza makali ya Aziz Ki kwamba kila anapokuja anawekwa kwenye kizingiti.
Kwenye hilo pia eneo la midfield utaelewa ni namna gani ambavyo Ihefu walikuwa wanafahamu kwamba Yanga ndio eneo lao ambalo linafanya kazi kubwa zaidi kufanya wapate ushindi. Kwa ukidhoofisha hilo eneo linakuwa na wakati mzuri. Leo hii haumuoni Max, leo hii haumuoni Musonda wakiwa kwenye huo ubora, kwa sababu huduma haifiki katika wakati ambao pengine wanategemea wao iwafikie ili waweze kuonesha uhatari. Mara kadhaa Musonda amekuwa ana miss target au akigusa mpira tunafikiwa na mchezaji wa Ihefu, lakini pia Max na amezidi kuwa baridi zaidi kwenye kipindi cha kwanza. Azizi amepata nafasi mara kadhaa ambapo nilitegemea kuona akifanya hivyo kwa sababu ya mpishano ambao ungetengenezwa kati ya Musonda pamoja na Clement Mzize katika hilo eneo la mwisho. Imetokea hivyo, lakini kapata nafasi kama mbili za wazi kashindwa kutumia. Kwa hiyo kuwaheshimu Yanga kwa kuwabana eneo la katikati ya uwanja kumewanufaisha zaidi Ihefu kiasi ambacho Yanga amelazimika kwenda half time bila kupata goli.
Haya, shukrani sana msikilizaji ambao unatufuatilia pia kwenye YouTube, akina Jacqueline Maresi, limemwona Joshua Kijigo, Sharifa Mandimu, Balale, Filmon Michael anasema hiyo t-shirt alovaa Salamangale nimeipenda hii. Mtafute pale DM Instagram utaweza kuyajenga, unaweza kupata hiyo t-shirt. Moja kwa moja sasa tukapate tangazo moja tu, alafu turudi kwa Galugano Mwakalobo kwa ajili ya dakika 45 za kipindi cha pili, Ihefu dhidi ya Yanga.
Juu Marouf Tchakei wakati wanakuwa na mpira, wanapokuwa mpira wana manake naye anakuja chini kuwasaidia kina Kevin Nashon, akina Morris Chuku, na ndio maana wanakuwa wengi, na ile imewanyima uhuru Yanga katika eneo katikati ya uwanja. Tuangalia Yanga eneo ambalo ni hatari kwenye kuanzisha mashambulizi na kuwa eneo ambalo wanapata magoli mengi ni eneo katikati ya uwanja. Hata ukiangalia kwa msimu wote Yanga magoli mengi yanajengwa eneo katikati ya uwanja, na hasa akimtumia aidha Maxi ama Khalid Aucho katikati pale, Aziz Ki vile vile, maana yake wenyewe watumie yale mapana ya uwanja, wale mawinga wa pembeni zaidi.
Na hapo ukitazama umezungumzia eneo la katikati ya uwanja. Leo Mudathir Yahya Abbas anacheza chini sana. Kuna muda unamuona kama ndio namba 6 kuliko hata anavyocheza Aucho, lakini wote ni kama vile hawaongezeki sana kwenda kuwasapoti wale washambuliaji wa kina Aziz Ki, na sio kawaida. Mara nyingi kama ulivyosema hapo ni kwamba viungo akiwemo Mudathir msimu huu ana magoli mengi sana, lakini kwa leo huoni akifika hata karibu na box la wapinzani.
Yeah, na ndio kitu ambacho nafikiri kwa upande wa Mecky ameweza kuisoma Yanga, na nafikiri mechi ya mwisho aliocheza katika uwanja wa Azam Complex ambapo alifunga magoli 5-0 ni kama kuna assignment ambayo alifanyia kazi Mecky Maxime, na ndio maana leo wako tofauti kabisa. Leo ukiangalia jinsi ambavyo ameanza kikosi chake, Maundi kaanza hapo, lakini muda mwingi kama akiwa na mpira wanaingia ndani kuja kuongeza.